Mulindwa George, mwenyekiti wa soko la madini mkoani Mwanza. Soko la madini Mwanza lilianzishwa katika utaratibu mzima wa kuweza serikali kusaidia wachimbaji na wananchi wao ili waweze kupata masoko mazuri kwa ajili ya biashara zao. Hii ni zao wakati Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alikuwa na mzigo mkubwa na akataka kufanya kuirasimisha hii biashara ya madini. Kwa hiyo aliita watu wachimbaji wote wakafanyika kikao Dar es Salaam, na moja ya mambo wachimbaji walimweleza kwa unagaubaga kwamba kuna shida kubwa sana hasa kuweza kupata bei nzuri. Kwa hiyo kupitia vikao vile basi ndio kukawa kumeumbwa, imetengenezwa sheria mpya kwa ajili ya madini, na kutoka hapo mikoa yote ya kimadini ilipewa uongozi ambao chini yake alikuwepo afisa madini mkazi, na katika sehemu yote ya uchimbaji serikali ilielekeza kuwepo na masoko. Kwa hiyo ili soko tuliloko sasa hapa katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza ni zao la sheria iliyotungwa viongozi wetu akiwa John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Soko hili kwa hapa Mwanza lilihamia katika lilianza, ofisi zilikuwa katika basement kule chini hapo Rock City. Baada ya miaka miwili baadaye tukawa mama alivyokuja kufungua hapa, kwa hiyo tukahamishiwa moja kwa moja. Kwa hiyo hili jengo lote zuri na linalopendeza ni matunda ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu yeye ndo alifungua kile kiwanda cha refinery na moja kwa moja sisi tulihamia hapa. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi jinsi gani soko lilivyoanza na mpaka sasa tuko hapa.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, tunao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.